Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika ukamilisho wa yale ambayo yamebakia katika idadi. Jana tulisoma mambo ya Assalamu alaykum wa rahmatullah, idadi ya 11 mpaka 19. Na tukaona kanuni zake. Sawa eh? Leo vile vile tunafanya ukamilisho. Katika darasa la tatu, katika mambo ambayo yametajwa ndani yake kuna kitu kinaitwa al-adadu at-tartibi, idadi ya utaratibu. Al-adadu at-tartibi, at-tartibiyu, al-adadu at-tartibiyu, idadi ya utaratibu. Idadi hii huwa inatumika kuhesabu vitu, na sisi tuna mfano mzuri kwenye kitabu. Tukisoma kichwa cha habari kuna ad-darsul awwal wad-darsu athani, ad-darsu athalith, ad-darsu ar-rabi', ad-darsu al-khamis, mpaka mwisho anavyotaja madarasa, darasa la kwanza, la pili. Kuna ile namba inayotajwa mwisho kule, al-awwal wathani wathalith. Ukichunguza hizi idadi hizi zinaitwa al-adadu at-tartibi. Sawa, ni idadi ya utaratibu, yani unapotaja kitu kama kwa Kiswahili unavyosema wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Tumefahamiana eh? Sasa kwa Kiarabu ukiwa unahesabu kama tunavyohesabu kwa Kiswahili, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, Kiarabu inaitwa al-adadu at-tartibi, idadi ya utaratibu, unavyotaja vitu kwa utaratibu. Tumefahamiana eh? Hii idadi ya utaratibu matamshi yake yanakuwa ni maarufu, yani matamshi maalumu. Al-awwal wathani wathalith, sio wathalatha. Wathalatha ni idadi ile nyingine ambayo tumesoma jana. Hiyo inakuja wathalith, warabi', walkhamis, wasadis. Kwenye idadi ya utaratibu sita inaitwa asadis, sio sita. Kule kwenye idadi ya kawaida ile ambayo tumeisoma jana au tuliisoma katika kitabu juzuu ya kwanza, tukasema tukifika kwenye sita tunasema sita, si ndio? Ima situn au sittatun, itategemea na kile ambacho tunakihesabu. Lakini kwenye idadi ya utaratibu sita haitwi sittatun au situn, tunasema asadis. Na mfano mzuri ni vichwa vya habari vya madarasa yetu. Ukisema ad-darsu al-awwal, ad-darsu ath-thani, ad-darsu ath-thalith, ad-darsu ar-rabi', ad-darsu al-khamis, ad-darsu as-sadis. Hii inaitwa al-adadu at-tartibi, yani lafudhi zake ni maalumu. Tumefahamiana mustadhi? Sasa hii al-adadu at-tartibi, idadi ya utaratibu, vile vile ina kanuni yake. Kanuni yake wala haihitaji nguvu. Wao wanasema tu al-adadu yuwafiqu al-ma'duda, idadi ya utaratibu hii ya kuhesabu vitu. Tumefahamiana eh? Wala haina ugumu. Idadi inatakiwa iafikiane na kinachohesabiwa. Ukihesabu kitu cha kiume, basi lafudhi yake, lafudhi ya idadi itakuwa ya kiume. Ukihesabu kitu cha kike, lafudhi ya idadi itakuwa ya kike. Tumefahamiana eh? Hakuna mambo mengi. Ina maana mathalan ad-dars, ad-dars ni kitu cha kiume, si ndio? Ukiangalia kwenye madarasa yetu haya hapa ameandika ad-darsu athalithu, darasa la tatu. Namba idadi ambayo imetumika hapa hii athalith, lafudhi hii au namba hii ni ya kipengele cha al-adadu at-tartibi, idadi ya utaratibu. Tumefahamiana? Kwa kuwa ad-dars ni kitu cha kiume, vile vile idadi yake imebidi iwe ya kiume. Ingekuwa mathalan ni as-sayyara, sayyara si kitu cha kike, tunasema as-sayyaratu athalithatu, gari la tatu. Tumefahamiana eh? Tunasema as-sayyaratu al-ula. Kwa kuwa sayyara ni kitu cha kike, tunasema as-sayyaratu al-ula, as-sayyaratu athaniyatu, as-sayyaratu athalithatu, as-sayyaratu ar-rabi'atu, as-sayyaratu al-khamisatu, as-sayyaratu as-sadisatu, as-sayyaratu as-sabi'atu. Kwa sababu sayyara ni kitu cha kike, vile vile idadi yake ya utaratibu inatakiwa iwe lafudhi ya kike. Tumefahamiana maustadhi? Ndio Idadi ya utaratibu. Hata kwenye darasa letu ameitumia. Ukiangalia maelezo ya Ali alipouliza fi ayi mahja'in anta ya akhi, uko katika bweni gani ewe ndugu yangu? Okota karatasi. Okota karatasi ya Qur'an. Ali ameuliza fi ayi mahja'in anta ya akhi, uko katika bweni gani ewe ndugu yangu? Ahmad akajibu ana fil mahja'i al-khamisi, mimi niko katika bweni la tano. Mimi niko katika bweni la ngapi? La tano. Idadi ambayo imetumika kuhesabu ili bweni ni kipengele cha idadi ya utaratibu, al-adad wa tartib al-khamis. Na mara nyingi ukichunguza ile herufi ya kwanza baada ya al inakuwa inavutwa, ukiitoa al-awwal na al-ula, kuanzia athani tha inavutwa, athalith, arabi, alkhamis, asadis, asabi. Tumefahamiana mpaka mwisho au na kuendelea? Tumefahamiana mustawi? Mmenifahamu? Hiyo inaitwa al-adadu at-tartibi, ni idadi ya utaratibu. Kwa maana mtu akiwa anahesabu vitu kwa mpangilio akitumia idadi hii basi asipate shida. Kanuni ya idadi hii al-adadu at-tartibi wanasema al-adadu yuwafiqu al-ma'dud, idadi inafikiana na kinachohesabiwa. Mmenifahamu ustadhi? Na mfano mzuri ni vichwa vya habari vya kwenye kila darasa. Akianza sema darsul awwal, ad-darsu athani, ad-darsu athalith, ad-darsu ar-rabi', ad-darsu al-khamis, ad-darsu as-sadis na kuendelea. Tumefahamiana mustadhi? Hiyo ni tambii au ni ukamilisho wa mambo ya idadi katika darasa letu la tatu, na nadhani insha Allah pamefahamika. Tumalizie jambo letu, ismu tafdhil, jina la kufadhilisha. Katika moja ya mambo ambayo yamekaririwa katika darasa la tatu ni ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, kuonyesha kwamba kitu fulani kimezidi kitu fulani, kitu fulani kimezidi kitu fulani. Waarabu miongoni mwa usulubu wao katika lugha ya Kiarabu wana kitu kinaitwa ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, jina ambalo linaonyesha kwamba kitu fulani kimekizidi kitu fulani. Tumefahamiana eh? Jina hili tutaliongelea tu kwa juu juu kulingana na kwamba mustawa wetu bado hauruhusu kuchimbua mambo. Tumefahamiana eh? Suratuhu, sura yake, picha yake inakuwaje, yani muonekano wake ni vipi tutajua kwamba hii ni ismu tafdhil, hili ni jina la kufadhilisha? Wanasema ma kana ala wazni af'al. Ili kuweza kujua sura, maumbile, picha ya ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, ma kana ni kile ambacho kiko ala wazni, kwa uzani wa af'al. Uzani kwenye lugha ya Kiarabu, maneno ya Kiarabu yana mizani. Kama vile unavyoona kuna mizani ya kupimia kilogramu, sawa, uzito wa kitu. Vile vile maneno ya Kiarabu yana mizani zake, sawa. Hiyo mizani inakuwaje? Haituhusu kwa sasa. Si tujue tu kwamba sura ya jina la kufadhilisha ni kile ambacho kiko katika uzani wa af'al. Af'al, nini maana ya af'al au uzani wa af'al? Kwa kurahisisha, jina la kufadhilisha linakuwa katika sura hii ya af'al. Umeona hili neno af'al, kwa maana herufi ya kwanza itakuwa ni hamza kama hii, hamza yenye nini? Yenye fatha. Herufi ya pili inayofuata itakuwa na sakna kama fa ilivyokuwa na sakna. Herufi ya kwanza lazima iwe hamza katika sura hii. Tumefahamiana? Herufi inayofuata haina ulazima iwe ni fa, isipokuwa tu ina ulazima pawe pana sakna. Herufi inayofuata lazima iwe na fatha. Kisha hii herufi ya mwisho inaweza ikawa na haraka kulingana na eneo lilipo. Tumefahamiana? Lakini herufi za kabla hii herufi ya mwisho lazima kwanza herufi ya kwanza iwe ni hamza yenye fatha, Herufi inayofuata lazima iwe na sakna. Herufi inayofuata lazima pawe pana fatha. Huku mwisho pakiwa pana fatha, pakiwa pana dhamma, hakuna tatizo. Tumefahamiana eh? Mathalan katika darasa ukichunguza majina ambayo ni katika kipengele hichi cha ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, kuna maneno ambayo ni yamekuja katika uzani huo au katika sura ya af'al. Mfano wa maneno hayo ni kauli yake Ali aliposema bala huwa tawilun jidda, ndiyo huwa yeye ni mrefu sana, yani Osama. Walakinna, lakini Hamidan, lakini Hamid atwalu minhu, ni mrefu zaidi kuliko yeye. Lakini Hamid ni mrefu zaidi kuliko yeye. Ukiangalia neno atwal, hili neno atwal, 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 sura yake inafanana na neno af'al. Kwa sababu gani? Herufi ya kwanza ukiangalia ni hamza yenye fatha, vile vile neno atwal herufi ya kwanza ni hamza yenye nini? Yenye fatha. Herufi ya pili tumesema lazima iwe na sakna. Ta ina nini? Ina sakna. Herufi ya tatu tumesema lazima iwe na fatha. Waw ina nini? Ina fatha. Walakinna Hamidan, lakini Hamid atwalu minhu, ni mrefu zaidi kuliko yeye. Kuliko nani? Kuliko Osama. Ina maana wa salam, atwal ni katika ismu tafdhil, katika jina la kufadhilisha. Tumefahamiana? Kwa sababu sura yake imekuja katika uzani wa nini? Wa af'al. Tumefahamiana? Vile vile aliposema Ahmad shukran ya Ali, shukrani ewe Ali, khati jamilun, khati yangu mimi ni nzuri, wa khatuka ajmalu, na khati yako wewe ni nzuri zaidi. Wa khatuka ajmalu, na khati yako wewe ni nzuri zaidi. Ukichunguza neno ajmal vile vile ajmalu, sura yake ni kama vile af'al. Herufi ya kwanza ni hamza yenye nini? Yenye fatha. Herufi ya pili ni jim, ina nini? Ina sukun. Herufi ya tatu ni mim, ina nini? Ina fatha. Kwa hiyo sura yake, sura ya ismu tafdhil, sura ya jina la kufadhilisha, inatakiwa katika wazni wa af'al. Sura yake ifanane kama vile ilivyo af'al. Tumefahamiana? Yani nimetafuta njia nyepesi ya kuwaelewesha. Wa ila tukisoma mbele, tukifika mambo ya mizani, jinsi ya kupima maneno kwenye maneno ya Kiarabu, tutapata wepesi. Lakini nimetumia njia hii kuwafahamisha kwa sababu mambo ya mizani si hatujasoma. Nimeyataja hapa kwa sababu kuna haja ya kufanya hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini jinsi tutakavyozidi kusoma mbele tutapata wepesi zaidi. Lakini sasa hivi tufahamu tu kwamba sura ya jina la kufadhilisha inatakiwa ifanane na neno af'al. Kwa maana herufi ya kwanza iwe ni hamza yenye fatha, herufi ya pili iwe herufi yoyote lakini ina sakna, herufi ya tatu iwe herufi yoyote lakini ina nini? Ina fatha. Huku mwisho unaweza kukaa kuna dhamma, unaweza kukaa kuna fatha. Huku watu pazingatii sana. Tunazingatia kile ambacho kiko kabla ya nini? Kabla ya herufi ya mwisho. Tumefahamiana? Hiyo ndio sura yake. Tumefahamu ndio muonekano wake. Tumefahamiana? Maanahu, maana yake. Maana yake ni maarufu kwa tushatafsiri baadhi ya maneno. Lakini maanahu, hii ismu tafdhili ina maana gani? Anasema huwa ma yadullu ala ishtiraki shay'aini fi amri. Jina la kufadhilisha ni kile ambacho huwa, ni kile ambacho ma yadullu ala ishtiraki shay'ain, kile ambacho kinajulisha juu ya kushirikiana vitu viwili. Ma yadullu ala ishtiraki shay'ain, kile ambacho kinajulisha juu ya kushirikiana vitu viwili, fi amrin, katika jambo fulani.
Wazada ahaduhuma ala al-akhar, na kikakizidi kimojawapo kukizidi kingine. Wazada ahaduhuma ala al-akhar, na kikakizidi kimojawapo kukizidi kingine. Kama mathalan hapa aliposema kwamba khati jamilun, khati yangu mimi ni nzuri, wa khatuka ajmalu, na khatu yako wewe ni nzuri zaidi. Kwa maana khatu yake na khatu ya mwenzake zote zimeshirikiana kwenye uzuri. Zote zimeshirikiana kwenye nini? Kwenye uzuri. Lakini kuna khatu ambayo ni nzuri zaidi. Zote ni nzuri, lakini iko ambayo imeizidi mwenzake katika uzuri. Hiyo ndio faida au ndio maana ambayo inapatikana kwenye ismu tafdhil, jina la kufadhilisha. Tumefahamiana? Kwa maana mtu akikwambia mathalan fulanun ajmalu minka, fulani ni mzuri kuliko wewe, usipigane ngumi, wewe ni mzuri vile vile, lakini yuko ambaye amekuzidi. Fulanun atyabu minka, fulani ni atyab, kwa maana ni mtu mzuri kuliko wewe, huenda ni mzuri kwenye miamala, mzuri kiakhlaki. Tumefahamiana? Usipigane kwa mbona unasema mimi ni mbaya. Anayefahamu lugha ya Kiarabu atakwambia hajakusudia wewe ni mbaya, amekusudia wewe ni mzuri vile vile wa tabia, lakini mwenzako amekuzidi. Fulanun a'lamu minka, fulani ni mjuzi zaidi kuliko wewe. A'lamu kwa maana mjuzi zaidi. Na ndiyo maana katika moja ya tabia ya kielimu ambayo wanachuoni wanafundisha ni kwamba mathalan mtu anatoa fatwa. Ukisikia wanachuoni wengi wakitoa fatwa, anatoa fatwa, akiulizwa jambo analitolea fatwa, si ndio? Sheikh, swala ni wajibu? Atasema naam, swala ni wajibu. Lakini mwisho atasema wallahu a'lam, lakini Allah ni nani? Na Allah ni mjuzi zaidi. Yaani kwa maana yale anayoyaongelea kweli yeye anafahamu, lakini Allah ni mjuzi zaidi. Tumefahamiana eh? Hii ni moja kwa a'lam, kwa maana Allah yeye ni mjuzi zaidi. Ni kweli Allah amekupa elimu, unafahamu hayo uliyosema kulingana na kile ambacho yeye amekuelekeza katika kitabu chake au sunna za mtume wake. Tumefahamiana eh? Lakini bado Allah atakuwa ni mjuzi zaidi. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana maustadhi? Kwa hiyo ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, mifano iko mingi katika hiwari ambayo tumeisoma. Tumefahamiana. Maana yake ni hiyo. Maana yake ni hiyo ambayo tumeitaja. Tumefahamiana maustadhi? Naam, nimeuliza swali. Ikiwa ni mwanaume mathalan, mtu anakuambia Zaidun ajmalu minka, Zaid ni mzuri zaidi kuliko wewe, au Zaidun atyabu minka, Zaid mzuri zaidi, huenda mzuri wa akhlaqi, mzuri wa tabia, si ndio kuliko wewe, au Zaidun a'lamu minka, Zaid ni mjuzi zaidi kuliko wewe. Hii mifano yote ni tunaongelea Zaid. Zaid ni mwanaume, si ndio? Ikiwa mwanamke tutasemaje? Fatimatu ajmalatun, ajmala kwa kuvuta, minka au minki. Tujalie tunaongelesha wote wanawake, anayeongeleshwa mwanamke, anayeongelewa mwanamke. Fatimatu ajmala minki, tutakapokuwa tulisoma katika darasa zilizotangulia aljuzu alawwal, juzu ya kwanza, kwamba tunaamiliana, nataamalu ma'a jam'i lighairi alaqil muamalata al-untha, tunaamiliana na wingi wa vile ambavyo vina akili muamala wa kike, si ndio? Hapa kuna vitu vingi vimetajwa ndio watu waamiliana navyo kama vile ni vya kike, lakini alipoweka ismu tafdhili ameamiliana navyo kwa lafudhi ile ile ya kiume. Yani kwa maana hakuna tofauti baina mwanamke na mwanaume.
Fa inna ghurafahu awsa'u, ghurafa ni wingi, hakika vyumba vyake ni awsa'u. Uweze ukasema awsa'a, sawa ustadhi. Vile vile wanawafidhahu akbaru, na madirisha yake ni makubwa. Wa marahidahu andhaf, na vyoo vyake ni nadhifu zaidi. Wasururu allati fihi ajmalu, na vitanda ambavyo viko ndani ya hilo bweni ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ismu tafdhili sawa ni mwanaume sawa ni mwanamke, utatumia lafdhi hii ambayo tumeisema ala wazni af'al, sura yake inakuwa hivyo. Ukimuongelesha mwanamke utamwambia Aisha tu a'lamu minki, mwanaume utasema Zaidun a'lamu minka. Tumefahamiana? Hakuna tofauti baina mwanaume na mwanamke, lafudhi yao ni hiyo hiyo moja. Haya, tumalizie insha Allah. Miongoni mwa mambo ambayo yametajwa katika darasa la tatu ni vitu viwili, kaanna lakinna. Kaanna na lakinna. Mnakumbuka tulisoma mambo ya inna, mnakumbuka eh? Inna na kazi yake. Tulisoma maana yake, tukasema inna harfu taukidin wa nasb, ni herufi ya taukidi ya kutilia mkazo, na vile ni herufi ya nasb. Tuliposema ni herufi ya nasbu kwa maana, mfano nani anaweza kutoa mfano wa inna? Inna Zaidan qa'imun, hakika Zaid ni mwenye kusimama. Nasbu inakuwa kwa nani? Kwa yule ambaye alikuwa mubtada, ambaye sasa hivi ni ismu inna. Kazi ile ile ambayo inna nafanya, kaanna na lakinna vile vile inafanya kazi ile ile ya inna. Kaanna na lakinna hawa wanaitwa akhwatu inna, ni wenzake na inna kwenye kazi, sio kwenye maana, kwenye kazi. Kazi ambayo inafanywa na inna, vile vile kazi hiyo inafanywa na kaanna na lakinna kwenye utendaji wa kazi. Yani kwa maana kama alipokuwa inna akiingia kwa mubtada na khabar kwenye Zaidun, mathalan Zaidun qa'imun, akiingia inna tutasema inna Zaidan qa'imun. Huyu Zaid mwanzo alikuwa ni Zaidun, alipoingia inna akawa Zaidan. Tumefahamiana? Vile vile huyo huyo mubtada na khabar akiingiliwa na kaanna na lakinna, kazi ni hiyo hiyo. Kama ulivyosema inna Zaidan qa'imun, utasema kaanna Zaidan qa'imun, lakinna Zaidan qa'imun. Tumefahamiana? Ama kwa upande wa maana, kila herufi hii ni herufi na hii ni herufi, kila herufi na maana yake. Kila herufi na nini? Kila herufi na maana yake. Lakini kaanna harfu tashbih ni herufi ya kushabihisha, herufi ya kufananisha. Harfu tashbih ni herufi ya kushabihisha, kufananisha. Nahu, mfano kaanna Zaidan asadun, kana kwamba Zaidi ni simba. Unamfananisha Zaidi na nani? Simba. Mwanzo ulikuwa Zaidun asadun, Zaid ni simba. Tumefahamiana? Palipohitajika kufananisha, kumfananisha Zaid na simba, huenda ni amefananishwa kwenye shajaa, labda yeye ana ushujaa zaidi, anajiamini, ana nguvu, ukamfananisha na simba kwenye upande huo, kwa maana kama vile alivyokuwa simba ni shujaa na nguvu, ukaamua kumfananisha Zaid na simba kwa upande huo, ukasema kaanna Zaidan asadun, kana kwamba Zaid ni simba, kwa maana ni mtu shujaa mwenye nguvu kama alivyokuwa nani? Simba. Umefahamiana? Kwa hiyo kaanna inafanya kazi ya inna, kwa maana inatia nasb mubtada na kuwa ismu, sawa? Lakini kwenye maana kaanna ni harfu tashbih, herufi ya kushabihisha. Umefahamiana? Na mifano hiyo kwenye Qur'ani iko mingi. Kusoma Qur'ani mifano iko mingi. Allah anasemaje kwenye suratul Munafiqun? Suratul Munafiqun, si ndio? Au suratul Munafiqin? Suratul Munafiqun. Sawa, al-munafiqin. Sawa? Kwa nini al-munafiqun sio munafiqin? Anasema kaannahum khushubun musannada. Kaanna ndo hii kaanna. Sawa?
Lakinna harfu istidrak, ni herufi ya istidrak. Herufi ya nini? Istidrak. Nini maana istidrak? Anasema nafyu ma yutawahamu thubutuhu au aksuhu. Nafyu istidrak ni kupinga kile ambacho kinadhaniwa kuthibiti kwake au kinyume chake. Yani kwa maana kukithibitisha kile ambacho kinadhaniwa upinguaji wake. Yani kumbadilisha mtu kifikra. Anadhania kitu fulani kimethibiti. Istidraki maana yake mtu fulani anadhania kitu fulani kipo, kumbe hakipo. Ina maana wewe ile dhana yake ya kudhania hicho kitu kipo unamuondoa, unaambia jambo haliko hivyo, hicho kitu hakipo. Au ikiwa anajua kitu fulani hakipo, hali ya kuwa kipo, sawa, unaambia hicho kitu sio kwamba hakipo, kipo. Hiyo ndo maana ya nini? Istidrak. Nafyu ma yutawahamu thubutu ni kupinga kile ambacho kinadhaniwa kuthibiti kwake, au aksuhu, au kinyume chake, kuthibitisha kile ambacho kinadhaniwa kutokuwepo kwake. Tumefahamiana maustadhi? Ndo maana ya istidrak. Lakinna harfu istidrak ni harfu ya istidrak. Istidrak maana yake nini? Ni haya maneno niliyoandika hapo mbele. Nafyu ma yutawahamu thubutu ni kupinga kile ambacho kinadhaniwa kuthibiti kwake, au aksuhu, au kinyume chake, kwa maana kuthibitisha kile ambacho kinadhaniwa kupingwa kwake au kutokuwepo kwake. Ndio maana ya lakinna. Kazi ya lakinna ni ile ile. Nahau, mfano Zaidun karimun, Zaid ni mkarimu, lakinahu bakhilu, lakini yeye ni bakhili. Lakinahu bakhilu, lakini yeye Zaid ni bakhili. Kivipi? Istidraki iko wapi? Siku zote mtu akisifiwa za nani sifa nzuri, mathalan mtu fulani ni mkarimu, mtu anaweza akajua bwana, kwa kuwa ni mkarimu huyu anapenda kuwakirimu watu, huenda akawa ni mathalan ni mtoaji sana. Kwa kuwa ni mkarimu basi atakuwa ni mtu. Kuna watu wako hivyo, yani yeye kwenye jambo la kula atakulisha mpaka utasaza, lakini hawezi kukupa hela. Jambo la hela kula utakula mpaka usaze, lakini hela kukupa mkononi hivi hakuna hiyo biashara. Sawa eh? Kwa hiyo mtu anaweza akajua mtu fulani kwa kuwa ni mkarimu basi mashallah hata hela anatoa. Zaidun karimun lakinahu bakhilun. Kwa maana lakini ameletwa kwa ajili ya kuvua. Usije kumdhania Zaid kwa kuwa ni mkarimu basi anatoa sana. Ni mbakhili. Tumefahamiana eh? Vile vile tukiangalia hapa kwenye mfano wetu, huwa tawilun jidda, alipokuwa anaongelewa Usama, Ali aliposema bala, ndiyo, huwa tawilun jidda, yeye ni mrefu sana. Yani huyo Osama ni mrefu sana kweli. Tumefahamiana eh? Hasa mtu akisikia maneno kwamba Osama ni mrefu sana, atajua hakuna mrefu zaidi ya Osama, si ndio? Akasema walakinna Hamidan, lakini Hamid atwalu minhu, ni mrefu zaidi kuliko yeye. Usije ukadhania kwamba Osama ndo amewazidi wote, wako waliomzidi. Tumefahamiana? Hii inaitwa istidrak. Ina maana ile dhana ya kudhania kwamba huenda Osama ndio mrefu kuliko watu wote inaondolewa, kwamba wako waliomzidi katika urefu. Tumefahamiana mustadhi? Ndio maana ya nini? Istidrak. Lakini kazi ya lakinna kaanna ni kama vile inna. Ndio maana hapa akasema walakinna Hamidan atwalu minhu, lakini Hamid ni mrefu zaidi kuliko yeye Osama. Tumefahamiana mustadhi? Mmenifahamu? Haya yanatutosha kwa leo. Kuna jambo moja tu nimelisahau, itabidi nije niliongelee kwenye darasa linalokuja, na ndio darasa ambalo tutapeana mazoezi inshallah. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi niwahusie kitu kimoja. Tunasoma kitabu cha pili. Mambo ni mengi, fanyeni muraja, na itabidi sisi tusimame darasa hili la tatu inshallah, tukimaliza tufanye muraja kwanza. Itakuwa ni kheri zaidi. Tuulizane yale yaliyotangulia kuanzia mwanzo na mifano, na tuongee Kiarabu fi'lan, kivitendo. Yani haya ambayo tumeyasoma tunayafanyia kazi kwa kuongea. Sawa eh? Na kwa kuandika inshallah. Naam.
Mwisho pale thubutu au
Wapi?
hapo mwisho hapo. Aiwa, juu.
Nafyu ma yutawahamu
Ile ya mwisho
thubutuhu.
thubutu.
Thubutuhu aksuhu aksuhu ain kaf sin hu ha.
Na ile tarjama yake hapo hapo.
Nipi hiyo?
Hapo hapo ma
Nafyu, kupinga, ma yutawaham, kile ambacho kinadhaniwa, thubutu, kuthibiti kwake. Alwaham ni dhana, lakini ni dhana ambayo haina nguvu. Waham ni dhana isiyokuwa na nini? Na nguvu. Wanasema adhannu almarjuh, dhana ambayo haina nguvu. Dhana ikiwa ina nguvu inaitwa dhann. Ikiwa dhana haina nguvu inaitwa waham. Sawa? Na hiyo Kiswahili tunasema dhana, kudhania. Sawa dhana hiyo ina nguvu, sawa dhana hiyo haina nguvu, kwa Kiswahili tunasema kufanyaje? Kudhania. Kwenye Waarabu wanatofautisha. Adhannu rajih, dhana ambayo ina nguvu inaitwa adhann. Dhana ambayo ni adhannu almarjuh inaitwa alwahm. Sawa? Ndio maana akasema ma yutawaham, kile ambacho kinadhaniwa lakini dhana yake haina nguvu, thubutu, kuthibiti kwake.
Au
Au aksuhu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.